Uhali gani mtazamaji wa Bongo5, karibu katika habari za michezo ambapo hii leo tunaangazia nafasi ya Tanzania katika michuano mikubwa barani Afrika inayosimamiwa na CAF. Ifikapo mwaka 2020, Tanzania itawakilishwa na jumla ya timu 4 kwenye michuano hiyo mikubwa barani Afrika kwa ngazi ya vilabu. Klabu mbili zitashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika na nyingine mbili kwenye kombe la shirikisho Afrika. Michuano yote hii inasimamiwa na shirikisho la soka barani Afrika, CAF. Hii si kawaida kwa Tanzania, lakini nafasi hiyo imepatikana kutokana na wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club kufanikiwa kufanya vyema kwenye michuano hiyo kwa kufika hatua ya robo fainali kabla ya kutolewa na TP Mazembe ya DRC Congo kwa jumla ya magoli 4-1. Kwa mujibu wa kanuni za miaka mitano za CAF zinasema kuwa nchi itakayofikisha jumla ya pointi 12 basi itapata fursa ya kuongezewa klabu mbili za ziada katika michuano yake mikubwa barani Afrika, ambapo hivi sasa Tanzania imefikisha jumla alama hizo 12 kutokana na kufanya vyema katika michuano hiyo ya CAF na hivyo kujiongezea nafasi nyingine za kushiriki michuano hiyo. Ikumbukwe kuwa kitendo cha Simba kufika hatua ya robo fainali imeifanya Tanzania kufikisha jumla ya alama 18, huku Tanzania ikipanda hadi nafasi ya 12 ya ubora kwa ngazi ya vilabu barani Afrika. Pointi tatu kati ya hizo 18 zinatokana na Yanga kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho katika msimu wa mwaka 2016-18. Kufuzu kwa Simba robo fainali msimu huu kumeipatia Tanzania pointi 15 ambazo zikichanganywa na zile tatu za Yanga zinafikisha jumla ya alama 18. Inapofuzu hatua ya makundi inajiongezea alama 0.5 na inapofika hatua robo fainali inajiongezea alama 3. Hivyo Simba imefika hatua ya robo fainali msimu wa mwaka 2018-19 na thamani ya pointi 5 na hivyo kujikusanyia jumla ya thamani ya pointi 15. Pointi hizi 15 zikijumuishwa na zile tatu za Yanga, Tanzania inakuwa na jumla ya pointi 18. Hata hivyo, pointi hizi zitaingia kwenye mahesabu kuanzia msimu ujao kwa ajili ya matumizi ya mwaka kwa ajili ya matumizi ya msimu wa mwaka 2020-21. Na hizi ndizo nchi ambazo zinaongoza kwa ubora katika ngazi ya vilabu. Nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Morocco, ya pili Tunisia, ya tatu Misri, ya nne Algeria, ya tano DR Congo, ya sita South Africa, ya saba Zambia, ya nane Sudan, ya tisa Nigeria, ya 10 Guinea, ya 11 Angola na ya 12 Tanzania.